Kushuhudia mbele za Bwana. Aha.
Nimesimama hapa kushuhudia kumshukuru Mungu kwa jinsi madhabahu hii ilivyonitendea.
Aha, ndio. Ndio. Aha.
Nilikuwa nikihangaika nikitafuta kazi zaidi ya miaka 5.
Ndio. Zaidi ya miaka 5 unahangaika na kazi.
Ndiyo.
Aise. Kwa hiyo wewe umesoma mpaka kidato cha ngapi?
Nimehitimu chuo elimu ya sekondari.
Mpaka elimu ya sekondari.
Ndiyo.
Sasa ulikuwa ukihangaika na kazi kwa zaidi ya miaka 5.
Ndiyo.
Ulikuwa ukifanya interview ya uitwi na ukiomba upewi.
Nilikuwa nikiomba, nikipeleka barua naambiwa tutakuita.
Ndio. Aha.
Jaribu pia kufanya interview za serikali lakini siitwi.
Ndio.
Basi siku moja nikaja hapa tarehe 16 mwezi wa 11.
Aha. Ndio. Mwezi tarehe ngapi?
Tarehe 16 mwezi wa 11 2025.
Aha, ndio.
Ndipo nilipofika katika madhabahu hii.
Ndio mara ya kwanza mwezi wa 11 mwaka jana kufika mahali hapa.
Ndio.
Okay.
Nilifika mahali hapa nikiwa nimekata tamaa, lakini kwa kuitizama madhabahu na baadhi ya watu walinipokea kwa tabasamu.
Wow, wow.
Na yale maneno ambayo baba alinitamkia nikaanza kuamini.
Ulipokanyaga mahali hapa kukutana na maneno yenye tumaini ndani yake. Aise, ndio. Aha. Baada ya hapo
Baada ya hapo nikaanza kufuata vile baba alivyokuwa anatuelekeza. Baba aliniambia hutakiwi kukata tamaa, ila unachotakiwa kufanya nenda kula, ushibe, nenepa, tabasamu, Mungu atafanya.
ndio. Aha. Mungu atafanya.
Ndio.
Maana kazi ya kufanya sio sisi tunaofanya, ni Mungu anayefanya. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwezi wa pili atafanya double double. Sema amina. Nilimwambia wewe nenda ukale, vaa vizuri, yoga, lala vizuri, lala usingizi. Maana ukishakabidhi maombi yako kwa Mungu una shida gani sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishamkabidhi Mungu maombi yako, wewe kazi yako ni kurelax, alafu Mungu aingie kazini. Sema amina. Na Mungu mwaka huu ataingia kazini kwa ajili yako. Sema amina. Ataingia kwa ajili yako kazini. Sema amina. Usijipe stress. Yaani mwaka huu sio mwaka wa stress. Ni kumwambia Baba ninahitaji hiki. Yeye atatenda. Sema amina. Kwa hiyo umesimama madhabahuni kutushuhudia nini ambacho Mungu amekifanya?
Mungu ameshanipa kazi tayari.
Ameshakupa kazi tayari.
Ndio.
Mwenzetu una kazi tayari.
Tayari.
Umeshikilia mikononi. Umesha saini na mkataba.
Tayari.
Aise, ningekuwa leo ningeongeza makofi mazuri. Ningekuwa leo ningeongeza makofi mazuri. Mungu akitenda lazima ufanye na wewe. Sema amina. Aise, kwa mwenzetu umeshapata kazi tayari.
Ndio, nilifika hapa tarehe 18 mwezi wa kwanza kuja kumwaga baba kwamba kesho yake tarehe 19 naenda kufanya interview.
Ehe. Ndio, ndio.
Baba aliniambia uko tayari kutembea na Mungu wangu?
Ndio.
Nikamwambia baba, aliniambia hivi, uko tayari kutembea na Mungu wangu?
Nilikwambiaje? Rudia tena. Aha. Ndio.
Nikamwambia baba niko tayari. Moyoni nikasema ungejua nimeshasujudia hii madhabahu, sitoki hapa na sibanduki.
Ehe. Ndio. Aha, ndio. Aha. Kwa hiyo nilipokuambia hilo neno ukalipokea kwa moyo mmoja.
Nikalipokea, baba akanipa mkono na akanitamkia.
Aha.
Ikafika asubuhi nikaenda kufanya interview.
Ndio.
Nimefika, nikaingizwa kwenye chumba cha interview nikafanya, nikamaliza ndani ya muda mfupi.
Aha.
Nilishangaa naambiwa wewe hautakiwi kuondoka mahali hapa.
Wanakuambia kwenye interview kwamba wewe hutakiwi kuondoka mahali hapa, maana yake kazi ameshaipokea tayari. Aise, na wewe hautaondoka kwenye baraka zako kwa jina la Yesu. Nasema na wewe utaondoka kwenye baraka zako kwa jina la Yesu. Aise, nimeipenda hiyo. Shika mkono jirani yako, mwambie nimeipenda hiyo. Mwambie na mimi sitaondoka kwenye baraka zangu. Mwambie ninaingia mwezi wa pili. Naingia jumla jumla. Naingia jumla jumla. Ongeza makofi wewe. Aise. Okay. Sasa. Kwa hiyo akakwambia wewe hupaswi kuondoka mahali hapa.
Ndio, usiondoke, ingia tu darasani uanze kufundisha.
Wakamwambia ingia darasani uanze kufundisha.
Ndio.
Mwenzetu umejifundisha, wewe ni teacher eh?
Ndio.
I am a teacher.
Yes.
Secondary, primary?
Sekondari.
Sekondari. Maana yake anaenda kuandaa walimu wa walimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona Mungu jinsi alivyo? Si kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo, lakini unamtafuta wapi? Mungu hapatikani vichakani, anapatikana JMI, sema amina. Anapatikana JMI, sema amina. Na wewe mwaka huu akushangaze huyo Mungu kwa jina la Yesu. Nasema Mungu mwaka akushangaze na wewe kwa jina la Yesu. Yaani unafanya interview hapo nakwambia wewe usiondoke hapa. Aise, nimeipenda hiyo. Yaani hapo ndo maombi itakuwa naomba kwamba unaenda kwenye interview unatoka na mkataba, sema amina. Unatoka na nini? Na mkataba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwenzetu sasa hivi una kazi.
Ndio baba, nina kazi tayari, lakini Mungu wa JMI ameanza kuthibitika pale kazini kwetu.
Ndio. Aha, tupe ubuyu eh.
Ninamshukuru sana Mungu. Kila vikao vinavyoitwa ananiambia nisimame nikaombe.
Ndio.
Akaanza kunipa watoto namna ya kuwasaidia kiroho.
Sema sasa yajayo yanafurahisha sana. Sema yajayo yanafurahisha sana. Kwa hiyo mwenzetu sasa hivi umeanza kuwa tegemeo huko.
Ndio baba.
Aisee. Mungu shikamoo. Aisee. Kwa hiyo unamwambia nini? Na kuna watu ambao wamekata tamaa na wao pia wametafuta kazi muda mrefu, wengine wako mahali hapa wamekaa kwenye viti, wengine wakutazama YouTube, Facebook, TikTok. Unawaambia nini? Neno moja, hebu watie moyo, neno moja, kwa sababu unajua kuna wakati mtu anaweza kaa anapita kwenye mateso alafu anafikiri Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndivyo ilivyo. Yaani kuna watu nawapokeaga hapa madhabahuni, ukimwambia Mungu atafanya, anabaki anashangaa. Juzi Alhamisi aliletwa baba mmoja jara mwezi mzima. Wakati namwambia atakuombea na utakula chakula hapa hapa, akuelewa maana ameteseka kila anatapika. Lakini baada ya kumwombea akaletewa juisi Azam akanywa, akaletewa chakula pilau akala akamaliza, wala hakutapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikajua Mungu yupo, lakini ni nani wa kumfuata? Nani wa kumwamini? Nani wa kumpokea? Nani wa kumwomba? Ndiyo, neno moja, unawaambia nini watu wanaokusikiliza?
Neno ambalo naweza kuambia mahali hapa kwamba ni imani yako tu kusikia kile ambacho mtumishi wa Mungu anasema na kuweza kukitii, kukiingiza kwenye matendo.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Lakini pia ni kuamini yani na kunyenyekea kwake.
Aha.
Haijalishi yupo amesafiri amemwacha mtu, mtu huyo anaweza katamka jambo na jambo likawa, kwa sababu baba alisafiri kaja hapa, Pastor Clinton akanitamkia kitu na hicho kitu kikaenda kufanyika.
Ndiyo. Likawa. Ndiyo. Okay, sawa, umeelewa? Kwa hiyo unapoiamini madhabahu, maana yake Mungu anatenda. Haijalishi hujamkuta mtu madhabahuni, wewe piga magoti, jiunganishe. Lakini ukimwabudu mtu, maana yake umemgeuza kuwa sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana siri ya kuhudumiwa na madhabahu, iheshimu madhabahu, inyenyekee madhabahu, iamini madhabahu. Unapofika madhabahu ninyenyekea. Sipo niko ofisini, lakini Mungu hapa anakuona madhabahuni, yuko ameweka kiti chake mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninapoondoka siondoki na Mungu, Mungu anabaki huko hapa anahudumia wana JMI. Umeelewa hiyo kitu eh? Haijalishi ni mtu wa matangazo, ukimsikiliza kwa umakini umeshapokea kazi yako. Haijalishi ni mtu wa somo la kwanza la utangulizi, umeshapokea. Kila kitu kinawezekana. Lakini ni kitu gani unachokifanya ili Mungu atende? Anakuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu binti moyo wake ulipoamini ukamsababisha aingie kwenye baraka. Leo ana kazi. Lakini sio huyu tu. Tunaziona baraka nyingi. Baraka nyingi. Baraka tu za mwezi wa kwanza. Tukisema shuhuda hapa hatutoshi, wengine wamesafiri kwenye makazi huko mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atakushangaza mwaka huu kwa jina la Yesu. Neno la mwisho naambia nini?
Lakini neno jingine nataka niwaambie kwamba kuweni na ujasiri wa kuvumilia aibu ya muda mfupi na kulipa gharama ya
Ndio. Ndio. Rudia tena, kuweni na ujasiri wa kuvumilia nini?
aibu ya muda mfupi.
Umeelewa hiyo kitu? Kuweni na ujasiri wa kuvumilia aibu ya muda mfupi. Ashafundisha na darasa tayari. Umeelewa?